Oh yeah, another day, beautiful day. Na nikwambie tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe chini ya video hii, fanya kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile kali zinazokiki na kutrendi katika Masese Online TV. Oh yeah, all the way from Tanzania 255, na jukumu langu ni lile lile, kukusogezea update kali kila siku, kukuweka uwe mjanja na kuwa mtu wa majuu. Yeah, na today nimekuletea update kali kuhusiana na msanii Vanny Boy na Harmonize, na kama tunavyojua Vanny Boy aka Rayvanny, ukiongelea Rayvanny ni msanii mkubwa hapa Bongo na ni msanii ambaye alileta bifu na Harmonize aka Konde Boy. Rayvanny aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii Instagram, aliandika kwamba ya, na ukija kucheki hii ni kama disi fulani kwa Konde Boy, yani Harmonize amedisiwa na msanii Vanny Boy. Rayvanny aliandika katika mtandao wake wa Instagram, aliandika kwamba kinyago na kuchonga unanitisha, lala na bango na timu haitovunjika, tuliza kipago na mbwembwe zako za Insta Vani Alena. Ya, na ukija kuangalia hii mistari amepita nao Mr Blue, Busy Babylon, Baisa mwenyewe mnyamo. Yeah, na hii nyimbo ni ya msanii Nyandu Tozi, rais wa mabitozi, mzee wa Totozi. Na kama tunavyojua Nyandu Tozi aliachia hichi kibao jana mapema mida ya saa 6 au saa 5, kibao alichomshirikisha Rayvanny Mbeya Boy, na amemshirikisha msanii mkubwa Mr Blue, na Mr Blue ndo aliyepita na mistari ya kwamba kinyago na kuchonga au nitishi. Kumbe Rayvanny alikuwa amekopi kwenye ngoma yao ambayo wameshirikishwa wote wawili na Nyandu Tozi mzee ba. Yeah, na hii yote ni kutaka kumzima Harmonize, yani wanaachia ngoma nyingi au wanaachia ngoma ambazo zina bang na zina trendi ili wamzime Harmonize. Wataweza kweli? Sijajua kama wataweza. Na ngoma yenyewe inafahamika kwa jina la Mawe, ni ngoma ambayo kali, wauni mitaani, watu wengi wameipokea vizuri, wanaopenda hip hop wamefly sana, wameenjoy, wanaopenda tapu, wanaompenda Busy Babylon wameenjoy, wanaompenda Vanny Boy wameenjoy ngoma ya Mawe. Na Harmonize ni mtu ambaye naye anapenda maneno, ni mtoto ambaye amekaa na Diamond Platnumz na ni mtoto ambaye anajua maneno mengi ya watoto wa Uswahilini. Oda kutoka jeshini, Expensive Gang, Konde Boy, Worldwide Music. Na kama tunavyomjua mbunge mtarajiwa wa Tandahimba na mwongelea Harmonize, alinominatiwa kwenye kitu ambacho watu wa Tanzania wengi wamependa kwenye mtandao mkubwa wa Spotify. Ya jarida kubwa la Spotify limetoa listi ya wasanii bora watano wanaokimbiza. Ya listi ya Spotify ambayo imeandika top artist wanaokimbiza kwa sasa. Wa kwanza alikuwa msanii kutoka South Africa, namuongelea Nasty C, na msanii wa pili alikuwa 21 Savage kutoka mbele, naongelea London, na msanii wa tatu alibahatika kuwa Mike Mills, namuongelea msanii mkubwa ambaye anafanya kazi na msanii ambaye anayetambulika kwa jina la Rick Ross, na msanii wa nne ni Nicki Minaj, Queen Lady. Yeah, Spotify msanii wa tano aliyemtaja kama top artist. Piga kelele kwa Konde Boy Mnyamwezi, Konde Boy Makonde ambaye anasaka life na anatafuta maisha kwa nguvu. Respect Konde Boy, respect wote waliomfanya Konde Boy awe hapa mpaka leo. Nikwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification. Usisahau kutopisha comment yako.